Mheshimiwa Deo Sanga, jiandae Mheshimiwa Suma Fyandomo, jiandae Mheshimiwa Benedetta Mushashu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili nami niwe miongoni mwa kuchangia bajeti yetu, bajeti kuu ya serikali. La kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, niungane na wabunge wenzangu kumpongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea bajeti ambayo haijawahi kutokea. Bajeti ya trilioni, wamesema wenzangu, zaidi ya trilioni 49 na ushee. Ni bajeti kubwa ambayo inakwenda kutekeleza miradi yetu tuliyokaa muda mrefu tukijadili hapa. Lakini vile vile mpongeze wasaidizi wake chini ya Waziri Mkuu, Makamu wa Rais na waziri mwenye dhamana Dr. Mwigulu na timu yake kwa namna ambavyo wametuletea bajeti hii ambayo sasa inaleta matumaini makubwa sana kwa Watanzania. Ombi langu Dr. Mwigulu na timu yako kwamba sasa fedha hizi ambazo zinakwenda kutekeleza miradi yetu ziende kwa wakati ili zikafanye kazi iliyokusudiwa. Kwa mfano, miundombinu ambayo pia iliharibika sana kutokana na mvua, tunaomba fedha hizi ziende ili zikatekeleze miradi, na miradi hii ya barabara ambayo inajengwa kuanzia Dar es Salaam na mikoa mingine, tunaomba ziende huko. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, wako watu wengine hasa wapinzani wa upande wa pili. Kwa nini natumia wapinzani? Wamekuwa wakibeza, wanasema kila mtu akisimama anasema nashukuru mama, kila mtu akisimama anasema nashukuru mama. Sasa umshukuru nani? Kwani mwenye idhini ya kuidhinisha fedha ziende majimboni zikafanye kazi ni nani? Si rais wetu? Wasijizime data, wanajua walikuwa wabunge humu ndani. Wasijizime data, anayeruhusu ni Daktari Samia Suluhu Hassan ili ziende zikafanye kazi ya maendeleo katika maeneo yetu. Lakini vile vile rais wetu amekuwa ni rais anayeheshimika duniani na Afrika kwa kazi ambazo amekuwa akizifanya. Niseme jambo moja, katika Afrika nchi ambayo wananchi wake wanaishi kwa amani, wanaishi kwa raha, wanaishi bila bughudha, Tanzania ni ya kwanza katika Afrika. Tanzania ni ya kwanza. Nani anasimamia hayo? Ni jemedari rais wetu. Kwa lazima tumpongeze sana rais wetu kwa namna ambavyo anafanya. Lakini vile vile upande wa pili wamekuwa wakizungumzia kwamba Rais Kikwete ndiye anayemuongoza. Jamani, ndugu zangu, Rais Kikwete anachangia kama ambavyo watu wengine wanachangia. Rais Kikwete amekuwa ni rais wa awamu ya nne, naye anaona miujiza hii ambayo inafanyika na kazi inafanyika ni nzuri. Lakini tukumbuke Rais Kikwete ni rais mstaafu. Hatuwezi kusema seme anapoyaona mambo yanakwenda vizuri, na katika marais wastaafu amebaki peke yake. Kwa hiyo tumwache Kikwete achangie namna ambavyo anaona serikali ya awamu ya sita inafanya vizuri. Lakini vile vile watu wamekuwa wakizungumzia kwamba mama anakopa. Sasa anakopa fedha, si anakopa, anakopesheka, na ndio maana zinakwenda kufanya miradi yetu ya maendeleo. Huwezi duniani kote ukafanya maendeleo bila kukopa. Unakopa, ndio maana ametoka kutoka kwenye trilioni 18 sasa anakusanya trilioni 26 bila bughudha. Lazima tumpongeze hilo. Hata sisi wafanya biashara tunakopa, tunakopa. Mimi nakopa kwenye benki ya CRDB ambayo mkurugenzi wake huko nyuma, mkuu wake alikuwa ni Dr. Kimei. Alifanya vizuri kwenye benki ya CRDB, na sasa yupo Nsekela.
Nsekela ameendeleza, anafanya vizuri sana. Lazima tumpongeze kijana huyu kwa namna ya kusimamia benki ya CRDB ambayo na sisi tunakopa. Wako wafanya biashara mbalimbali hapo anakopa. Si vizuri kuwataja, lakini nitawataja wachache, marafiki zangu wakichukia basi. Yuko Msukuma hapa naye anakopa, tunakutana huko huko CRDB, anakopa. Yuko Shabibi naye anakopa, tunakutana CRDB. Kwa hiyo huwezi kufanya maendeleo bila kukopa. Unakopa na baadaye unaendelea kulipa kwa muda uliopangiwa. Kwa hiyo tunampongeza rais, anakopesheka na hivi sasa anakwenda kukopa kwa ajili ya kujenga nyumba za walimu, kwa ajili ya kujenga vyuo na kadhalika. Tumtie moyo. Ni rais huyu anatakiwa kipindi ambacho ameongoza kwa miaka mitatu, 2025, tunatakiwa tumpe kura za kutosha. Na bado katika kipindi chake lazima waheshimiwa wabunge na wananchi na Watanzania kwa ujumla, ana miaka mitano, lazima mbele tena tumpe miaka mitano ili aweze kuiongoza Tanzania. Ana maono mazuri, ana mtizamo mzuri. Lakini vile vile upande wa pili wamekuwa wakipotosha. Nimewasikia wanasema Mama Salma Kikwete alichangia hapa kwamba wake wa marais wawe wanalipwa nao mishahara au posho, na wakasema jamani, bunge hili limepitisha. Jamani wabunge mlipitisha hayo? Ni uongo, wanapotosha watu. Alichangia kama ambavyo mbunge yote anaweza kuchangia kwamba marais hawa kadhaa wameshafariki, wanatakiwa wapewe pesa. Sasa hilo lina ubaya gani? Hata kama tumepitisha, lina tatizo gani? Lina tatizo gani? Kwa hiyo wamekuwa wakipotosha na kadhalika na nini. Mimi niombe kwamba Mama Salma wazo alilotoa hapa, hata kama bunge limepitisha, alikuwa na haki ya kuchangia kama ambavyo alileta wazo lake hapa. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, amezungumza Dr. Kalimani hapa kuhusu standard gauge. Mheshimiwa Naibu Spika, penye ukweli lazima tuseme ukweli. Standard gauge ambayo Mbarawa ndio msimamizi wake na watendaji wake. Mimi nimesoma uchumi. Standard gauge ambayo inajengwa kwa kilomita 1 ya Tanzania, standard gauge bilioni 4.5, wakati nchi jirani hapa wanajenga kwa bilioni 6.5, wengine bilioni 6 kamili mpaka bilioni 5.5. Hivi tuna matatizo gani ya kumpongeza Mbarawa na timu yake kwa namna ambavyo amepunguza bei kutoka trilioni 6.56 mpaka kuwa 4.5? Penye kupongeza tupongeze jamani, kwamba kazi anaifanya ni kazi nzuri. Lakini kwa nini tunapongeza? Tunarudi kwa rais. Mawaziri walioko ndani hapa wote wamefuata nyayo za jemedari wetu. Mawaziri tunawapongeza sana, mnafanya kazi nzuri katika maeneo yetu na katika nchi yetu. Wafanya biashara nchini na kule Dar es Salaam walikuwa na hoja mbalimbali ambazo serikali kupitia waziri mkuu mama alimtuma, walienda kuwasikiliza. Walipowasikiliza wakatoa majibu, na baadaye serikali imeridhia majibu 6, wamekubali, wengine wanaendelea kujadili. Mwigulu na timu yako na rais wetu tunasema asante kwa hayo ambayo 6 mmekubalia mawazo ya wafanya biashara. Ombi langu kwa wafanyabiashara wenzangu, twende tukajiandikishe muda utakapofika wa kujiandikisha.
Asante Mheshimiwa Sanga, kengele ya pili.
Naomba ni summary kidogo, Mheshimiwa Naibu Spika.
Unasema?
Mheshimiwa Naibu Spika,
Mheshimiwa Sanga, utakuwa unachukua muda wa mchangiaji mwingine.
nakushukuru, naunga mkono hoja.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Mheshimiwa.